Kamate mkono jirani yako, mwambie karibu, nafurahi kukuona. Yeah, amen. Mwambie neema iko kwako. Isikutishe hali inayoendelea. Hali ambazo tunakabiliana nazo zimeletwa ili kufunua ukuu wetu. Hali ambazo zinaendelea ndani yetu zimeletwa kufunua greatness yetu, ukuu wetu. Kuna mazingira ambayo tunakuwa tunayapitia yamekusudiwa kukutambulisha na kukufunua wewe ni nani na kile kinachoendelea ndani yako. Amen. Amen. Ashukuriwe Mungu kwamba kwetu tumetoka kwenye mbio za mambo ya deliverance, mambo ya ukombozi, sababu tumeamini kile ambacho Kristo amefanya kwenye maisha yetu. Ukombozi alifanya mara moja tu. Alipotusamehe dhambi, tulikombolewa kwa vyote. Naeleweka anachosema, eh? Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi, masamaha ya dhambi sasa na wingi wa neema yake. Siku uliposamehewa dhambi na kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio siku ambayo ukombozi ulitokea kwako. Naeleweka anachosema? Ukiona kuna mateso yanaendelea, wakati mwingine ni kwa sababu ya maarifa ya uhuru uliopokea kwa sababu ya ukombozi haujayapata. Ukiyapata maarifa, uhuru unatokea kwenye maisha yako. Na kihalisi kila eneo la maisha yetu kuna taarifa ambazo tunatakiwa tuzipate ambazo zinaleta uhuru kwenye hilo eneo. Ninaeleweka nachosema? Ninaeleweka nachosema, eh? Kwa hiyo kwa habari ya ukombozi, uliposamehewa ilikwisha. Na kwa habari ya dhambi ilichukuliwa. Dhambi ilichukuliwa. Hiyo ndio uhalisi wa maisha ambayo tunatakiwa kuishi. Na ukishaanza kukaa hapo, kutoomba msamaha sio kiburi. Kutoomba msamaha kwa Mungu, I mean, sio kiburi. Ila wakati fulani inabidi ukiri kile ambacho kimetokea. Kwa maana kama dhambi imechukuliwa, hata kama ninakosea, ili kutoka kwenye makosa siombi msamaha. Kwa sababu nina miaka mingi nimekuwa naomba msamaha, sijawahi toka kwenye hayo makosa. Isipokuwa nikiomba msamaha najisikia vizuri kwa sababu nimeomba msamaha, ila baada ya muda fulani narudi kufanya hicho hicho. Naeleweka ninachosema? Maana yake niende next step. Nianze kukiri kile ambacho Mungu amekifanya kwangu, kwamba dhambi ameichukua. Na kwa kuichukua dhambi maana yake sina. Na kama sina maana yake siwezi kutenda kwa sababu sina. Hata kama matendo yanayoendelea ndani yangu yanadai kwamba ninafanya dhambi, lakini bado ninasimama kusema sina. Ile sina inavyokuwa na nguvu ndani yangu inaua yale matendo. Sio kama kuna mnanielewa. Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Sikiza. Sisi ni kizazi cha imani. Na anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuomba msamaha na kusamehewa ni sehemu ya imani, lakini kwa ajili ya watoto. Naeleweka ninachosema? Kuomba msamaha na kusamehewa kwa aliyesamehewa ni kwa ajili ya watoto. Anasema hivi, ni furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapofanya nini? Kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya nini? Wenye haki nini? Hawana haja ya nini?
Ina maana kama wewe ni mwenye haki, moja ya vitu ambavyo umenyang'anywa ni kutubu. Kama wewe ni mwenye haki. Ila kama sio mwenye haki, endelea kutubu. Ukifika ukawa mwenye haki, kutubu kuna kata kwenye maisha yako. Kwa nini? Kuna metanoia imetokea. Kuna badiliko la fikra kuhusu wewe limetokea. Kuna mwelekeo ulikuwa unaenda, umechange ule mwelekeo. Kuna mwelekeo mwingine unaanza kwenda. Ila ule mwelekeo ambao ulizoea kukushikilia, huwaga una tabia kupiga kelele sana. Isikutishe. Naeleweka jamani? Ninaeleweka? Wana wa Abraham naeleweka? Nasema wana wa Abraham naeleweka? Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7, nitaanza kusoma pale. Leo nataka tuongee kitu, ni kama naongea historia tu yetu ya sisi tulio katika Kristo ambao ni wana wa Abraham. Nataka tuongee kitu fulani ambacho ndani ya moyo wangu niliguswa. Nafikiri mwishoni mzee wa Neema anaweza akaendelea tena hapo nitakapokuwa nimefikia. Wana wa Abraham, nataka tuongee. Kwanza niseme hivi, kuna kitu kimoja nimefuatilia nikakigundua. Ukifuatilia karibu watu wengi wa imani somehow wako connected kwa namna fulani, wanajiunganisha na Abraham. Nimewasikia Waislamu wakiongea huwa kuna namna wanajiunganisha na nani? Na Abraham. Wayahudi ndio hatuna haja ya kuwaongea, au viko wazi sana. Lakini pia Wakristo, walio Wakristo pia na wao wana connection na Abraham. Ila changamoto moja kwa Wakristo wengi hawana ufahamu juu ya hilo. Naeleweka anachosema eh? Kuhusu Abraham, connection yetu na Abraham, wengi hawana ufahamu na hilo. Na Mungu yote aliyoyafanya katika Kristo ilikuwa ni maongezi yake na Abraham. Sasa Paulo anachukua ile kule, anaileta kwa Wagalatia, anaongea nao. Na sisi leo tunaichukua kwa Wagalatia, tunaileta spirit wetu. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abraham. DNA ya kwanza ya kwamba wewe ni mtoto wa Abraham ni imani. Mnanisikia ninachosema? DNA ya kwanza ya kwamba wewe ni mtoto wa Abraham ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni imani. Kwa nini? Abrahamu anaitwa baba wa imani, anatambulishwa kama baba wa imani. Kwa anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abraham. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Andiko lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abraham habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Nimesema naongea wana wa Abraham, lakini naongea watu waliobarikiwa. Kuna kitu kilikuja moyoni mwangu kusema kwamba kuna wakati hata Abraham aliniambia, baba, kwa nini wewe kila wakati ukiwa unasema pale wago unasema mmebarikiwa, mmebarikiwa, mmebarikiwa? Nilipata muda nikamweleza kidogo, lakini nikagundua kumbe ni kitu natakiwa nikiongee tena, na ni kitu kifike mahali hata na sisi iwe ni sehemu ya kawaida ya mazungumzo na namna tunavyojiona kwamba mimi ni mbarikiwa. Ninaeleweka nachosema eh? Ninaeleweka nachosema eh? Yeah. Mtanielewa. Lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Mungu kwanza alichokifanya huko nyuma baada ya Adam na Eva na nini, akafika mahali akamwita Abraham kutoka Uru wa Kaldayo, akamwambia toka wewe katika nyumba yako na nyumba ya jamaa zako na kwa ndugu zako, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Mwito wa kwanza ambao Mungu anamwita Abraham kutoka kwa jamaa yake, kutoka kwenye kawaida yao, Mungu anamwita na anamchagua Abrahamu. Abrahamu akatoka asijue anakokwenda, ila Mungu alimwambia utaenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa hiyo Abrahamu akatoka, lakini akiwa hana direction halisi kwamba wapi anaenda, ila nalo neno tu kwamba uende mpaka nchi nitakayofanya nini, nitakayokuonyesha. Alipochukua hiyo hatua ya imani kuitikia kile Mungu alichomwambia, Mungu akaanza kumhesabia haki kutoka pale. Sio, inaeleweka ninachosema? Ninaeleweka ninachosema eh? Mara nyingi imani unapoanza kutembea ni kama haina maelezo yanayojitosheleza kwa mtu mwingine. Ukianza kumueleza, mfano ni rahisi sasa hivi kumuelewa kidogo mzee wa Neema anaposema, kwa sababu kuna vitu vimetokea. Ila wakati anasema hapa pote tutapanunua, patakuwa petu, yani watu walikuwa wanamuona kama kuna wenda wazimu ambao wanajichomekea na wanavaa vizuri, huyu ni mmoja wapo. Yani yeye amepona kutokuvaa visepe, yale manguo yaliyochanika, ila ni mwenda wazimu ambaye anachomekea. Sio, inaeleweka nasema? Function ya imani huwa kwa akili ya kawaida mtu anapoanza kutembea ndani yake huwa haieleweki. Abraham anafika kwa ndugu zake anaambia, jamani, mimi naondoka. Unaondoka unaenda wapi? Bwana ameniambia niondoke. Uondoke uende wapi? Niende kwenye nchi atakayoniambia. Ipi? Amesema ataniambia. Hivi ina sound ete. Inaleta utimamu. Yaani kwamba unafunga kabisa mizigo unaenda kwenye nchi ambayo hujui unaenda wapi. Yaani kama utoke hapa uambiwe toka uende wapi? Toka uende. Afu unafika nje na umetuaga, afu uelewi unaenda wapi. Ila Abraham alipoitikia tu kutoka, Mungu akaongoza miguu yake. Mungu akaanza kuongea naye. Akiwa anatoka kwa sababu ya lile neno, Mungu anasema, nitalifanya jina lako kuwa kuu. Nitakufanya, nitakubariki na utakuwa baraka. Na ndio hapo anaposema sasa, katika wewe mataifa yote ya dunia yatafanya nini? Yatabarikiwa katika wewe. Kwa nini? Umeitikia kile ambacho nimekwambia, ambacho kwa hali ya kawaida kwa mtu mwingine hawezi kuelewa na hawezi kukubali. Sikiza, ikiwa leo tuna ushahidi wa vitu vingine ambavyo tunaweza tukarifaa kwamba fulani alifanya, fulani alifanya, bado tuna sita. Vipi wakati huu ambao hakuna sehemu yoyote ya kufanya reference? Yaani Abraham hana reference yoyote. Alafu Mungu anamwambia toka. Hana reference yoyote. Anatoka, anatembea. Mungu maono yake ya kubariki ulimwengu anayaingiza ndani ya Abraham. Anatamka kwamba katika wewe mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Sasa mimi kuhusu baraka ambazo nataka niziongee kwako, ambazo ni za wana wa Abraham, ya kwanza mimi kwangu, ya kwanza baraka nayoiona ni kuhesabiwa haki kwa imani. Wote walio Abraham ni wana wa imani, na kwa njia hiyo imani wanahesabiwa haki katika hiyo. Naeleweka nachosema? Na Paulo ukimsikia pale anavyoongea chini kule, anaendelea kuongea tofauti ya kuhesabiwa haki kwa imani ambayo ina chanzo kwa Abraham na kuhesabiwa haki kwa matendo. Hebu ngoja tuendelee kusoma. Kuna mahali tunaenda tutaona. Anasema mstari wa 10, anasema kwa maana wale wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana. Nasikika eh? Wale wote walio matendo ya sheria, manake wale wote wanaoifuata Torati, wale wote wanaotegemea matendo yao kuwapa kiki kwa Mungu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie usitegemee matendo yako kukupa kiki kwa Mungu, utaumia. Mgeukie na mwingine. Ngoja nikwambie, ngoja niongee neno gumu kidogo. Ngoja nishuke hapa niongee neno gumu afu ndarudi. Ngoja nikwambie. Wakati wote ukiona unaumia sana kwa sababu umekosea, inafunua namna unavyotegemea matendo yako kukusimamisha kwa Mungu. Wakati wote ukiona unaumia na kujihukumu kwa sababu ya makosa fulani uliyofanya, inakufunua unavyotegemea matendo yako kusimama nayo mbele za Mungu.
Ndio maana unaumia, yani kwamba sasa nimeanzaje, yani nimeanzaje? Ukiwa free kwamba hauna matendo yanayokusimamisha kwa Mungu, unakuwa free na kuumia ukikosea. Unajua Mungu anaposema wanaotegemea matendo ya sheria wako chini ya laana, sio kwamba anatania, yuko serious. Unajua, fungua, tutarudi hapa. Fungua kwenye Wafilipi sura ya 3. Kuna kitu fulani utakiona pale. Wafilipi sura ya 3. Nitasoma kuanzia mstari wa 7. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa na faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Ngoja nianze pale juu kidogo, utapata picha ya Paulo anakotokea. Nianze mstari wa pili, anasema, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Anaendelea anasema, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi ni zaidi. Nalitairiwa siku ya 8. Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamin. Sasa unamkuta mwingine Mnyakyusa, Msafwa, mbishi, ameshika Torati. Huyu jamaa alizaliwa ndani ya hiyo. Msikie anachosema. Mzalamu wa watu hapa, mwanarumango, si mwanaruma, mbishi kweli, yani Torati, shika Sabato, usiache Sabato. Unajua Sabato ni siku ya Bwana. Yani wewe ni mzalamu. Sasa msikilize Paulo anachoongea. Sikiliza Paulo anachoongea. Anasema, na ilitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamin, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo. Sio ndani ya nyumba. Anasema, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki patikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yalikuwa na faida kwangu yapi? Hayo anayoyasema hapo juu. Yale mambo yalikuwa na faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Kwa nini nasema mavi? Upate picha. Ni kinyesi. Tena kinyesi umeshusha mzee Neema bwana, usikate makali. Kama mavi, Torati ni mavi. Mavi ya mtu, tena mzima, mtu mzima mzee. Sio mavi ya ng'ombe. Maana unajua hapa mnaweza mkaanza kwanza nafikiri mavi ya ng'ombe au ya bata au ya mavi ya mtu mzima. Yaani ngoja nikwambie, yani anajaribu kuleta hiyo picha uone ilivyo chafu. Anasema ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Nasikia Paulo anavyoongea. Anasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki iliyotoka kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Ngoja nikwambie rafiki, tunapoongea mfano kama hii nilivyokurudisha huku kukuonyesha, nilikuwa nakuonyesha tu ile anavyoongelea kuhusu walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, na Paulo ambavyo anajionyesha kama mtu ambaye alitembea kwenye sheria na sifa alizokuwa nazo katika sheria, alafu anakichukua hicho kitu anakihesabu kuwa kama mavi. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo na ile imani iliyo katika nani? Katika Kristo.
ambayo ndio tunaishi ndani yake. Ndio maana nakwambia kwamba wakati wote unapokosea na unaumia sana kwa kosa ulilofanya, inafunua namna ambavyo ndani yako bado unategemea matendo yako kukusimamisha mbele za Mungu. Ukiwa free hapo, maanake hauna matendo yanayokusimamisha mbele za Mungu, ila una imani ya Kristo inayokusimamisha kwa ujasiri mbele za Mungu. Sasa kuna mtu anaweza kusema, "Pastor, ukisema hivyo utatufungulia kutenda dhambi." Hata nisiposema, kama umekusudia kutenda utatenda. Mtu mmoja akawa anasema, unajua nyinyi injili ya neema mnapohubiri mnawafanya watu watende dhambi. Nikamwambia hata usipohubiria watu wakitaka kutenda dhambi wanatenda tu. Na wanatenda kabisa. Ila ngoja nikwambie, hiki tunachokiongea kikiwa na nguvu ndani yako, kuna vitu vinakufa. Mauti inaondoka ndani yako. Mauti iliingia ndani yetu kwa knowledge ya sheria. Maarifa ya sheria ndio yameingiza mauti ndani ya maisha ya watu. Kwa hiyo inamaanisha maarifa ya nuru ya neema ya Mungu yanapoingia ndani ya mtu, mauti inaondoka, uzima unaingia, maisha mapya yanaanza. Mwambie jirani yako, uwe mwangalifu kunihukumu. Unajua, ngoja niwaambie vipimo vyepesi tu. Tena kuna watu wengi mmechelewa maombi asubuhi leo, yalikuwa very powerful. Unahitaji kumwomba Mungu ayavishe macho yako neema. Haya macho yako yavishwe neema. Macho yako yakivishwa neema, siku zote yataona wema wa Mungu na sio makosa. Yataongea wema wa Mungu kwa mtu na sio makosa. Unajua, kama macho wakati fulani hajavishwa neema, mtu akisimama mbele yako, la kwanza linaloinuka ndani yako, mwangalie anavyotembea, mwangalie sketi yake, mwangalie. Sasa hiyo sketi anavyosimama nayo mbele, haoni kama hata mapaja yanaonekana. Nani alikwambia uanze kuchunguza mapaja? Umekuja kuabudu, umekuja kuangalia mapaja ya watu? Unajua neema inatufanya kuwa vipofu. Yesu aliwaambia wale watu akasema, kwa sababu mnaona dhambi yenu inakaa. Wakati wote macho yanapoona dhambi inakaa. Ila unapokuwa blind dhambi inaondoka, kwa sababu wewe huoni. Ni kama mtoto. Unajua kama vitoto yani hakielewi. Yani ukiambia yuko uchi, anasema yuko uchi. Yani hakielewi kwa sababu hakioni, hakina hiyo knowledge ambayo imo ndani yako. Chenye kipo tu. Ila uchafu ukianza kuingia ndo na chenye kitaanza kugundua uchi, kitaanza kugundua nini, kwa sababu kuna uchafu umeingia. Neema inafanya tuwe blind, hatuoni. Na unajua kinachofanyika, unakuwa kipofu kwa uovu, unakuwa una macho kwenye wema. Sikia, hata kama wema kidogo kwako unakuwa na thamani. Alafu kwa sababu kinywa chako huachilia uzima, unauongea huo wema kidogo mpaka unakuwa huge, unatanuka, unakuwa kitu kikubwa. Naeleweka nachosema? Ndio maana Kristo wakati wote alipokuwa akionana na watu, wanajaribu kujieleza walivyo wabaya, afu yeye anaeleza walivyo wema. Zinakuwa taarifa gongana. Mtu anajaribu kusema hujanijua Yesu, asema no, nakujua. Wewe baada ya muda mfupi utakuwa mvuvi wa watu, nakujua. Lakini mtu anajaribu kujieleza kwamba no, haujanijua. Ni kama hata sasa watu hawajataka kutumika bado. Wengine nasubiri, unajua Mungu nasubiri ukinitengeneza kwenye ile eneo, nikitoka yani watu watanisikia. Utasubiri sana. Na hilo eneo utengenezwe. Alipokuwa anaongoza maombi asubuhi akawa anasema, neema yako Bwana, neema yako inanikamilisha. Niwapo dhaifu ndipo nipo na nguvu. Ninaposhindwa neema yako inafanya nishinde. Manake si hesabu matendo yangu. Nikirudi kwenye matendo yangu nimeshindwa, ila nikitazama neema yake nashinda. Si inaeleweka anachosema?
Wewe ni uzao wa Abrahamu na ni uzao wa imani. Ninaposema uzao wa imani, maana yake hautegemei matendo yako, ila unategemea neema yake kukufanikisha, neema yake kukushindia, neema yake kukustawisha, ambayo Mungu aliachia kwa nani? Kwa Abrahamu. Unajua kuna wakati huwa nawaza Mungu anavyofanya kazi. Mungu wa ajabu sana. Wakati ameapa kwa Abrahamu kwamba katika wewe mataifa yote ya dunia watabarikiwa, Mungu alivyoanza kumfuatia Abrahamu, alikuwa kila wakati akienda kwa Abrahamu hatafuti Abrahamu anatenda nini, ila anatafuta yale maneno aliyosema kwa Abrahamu. Hivi mnanielewa anachosema? Yaani Mungu akija kwako hatafuti umefanya nini. Umenisikia jembe langu? Hatafuti umefanya, ila anatafuta yale maneno aliyosema kwako yanaishije ndani yako. Yaani kuna namna unacheza nayo, unayafurahia, unaenjoy, lakini una makosa kibao, ila Mungu hawezi kuhesabu. Amejifelisha kupitia Calvary. Hatafuti hiyo. Si unaeleweka ninachosema? Unajua, ngoja nikwambie kwa nini tunashindwa kuchange, kwa sababu hatuko tayari kuruhusu mindset ya Mungu iwe mindset yetu. Mindset ya Mungu ikiwa mindset yetu, tuna shift kabisa. Ila ndani ya wokovu pia wengine tumekaa kimtego kujiokoa, kwamba ni kweli tumeokolewa, lakini mtumishi inabidi uwe mwangalifu, ila umwambie mtu ile ulivyokaa, yani kwamba ikitokea kitu yani ndio maana nasema Mungu atahakikisha umechoka kabisa, yani hata mguu huwezi kusogeza. Ndio nakwambia sasa ndio tunaweza tukatembea wote, maana ulikuwa bado una nguvu nyingi sana. Na mimi nataka hata nikwambie inua kidole, huwezi kuinua. Ndio pale nakushika sasa mkono, twende. Naeleweka ninachosema jamani? Abraham alijaribu kumsaidia Mungu. Akafika mahali akakaa na mke wake kikao. Sema sasa unajua ile ahadi ya Mungu tangu aseme haiwezi kutimia. Sasa cha kufanya hapa, wewe mwenyewe unagundua kwamba sasa hivi yani mara moja moja siku kishtuka ndio unaweza ukanigusa, yani manake unaelekea uzee. Ngoma itanyamaza hiyo. Tutimize ahadi ya Mungu. Tutimize ahadi ya Mungu. Tutimize ahadi ya Mungu. Ni kama wengi wanavyotaka kumsaidia Mungu, yani wamejitengenezea mazingira ambayo akikaa huwezi kumsaidia Mungu, utajibamiza. Wewe rest. Yeye amesema ajaye kwangu sitamtupa nje. Kaa basi hapo. Kwamba kwa sababu nimeshaingia kwake siwezi kutupwa. Yaani ni ngumu. Natupwaje? Abraham akajaribu kumsaidia Mungu. Akapita kwa ajili wapate mtoto ili ahadi za Mungu zitimie. Grace ina njia zake kukufanikisha. Mungu akisema ahadi inayoambatana na neema yake huwa ina njia yake ya kutimia kwenye maisha yako. Wewe unachotakiwa kubaki nacho ni hayo maneno ambayo Mungu ameyasema. Wakati wote moyo wako, akili yako yatazame hayo maneno. Sawa, mazingira yatapambana na wewe sana kuonyesha, Peter, huwezi kwenda popote, acha utani. Haya mambo yanataka uwe serious. Hakuna serious zaidi ya kile alichofanya Kristo. Nilipenda mzee wa Neema ile Jumapili alivyosema kwamba Mungu rahisi. Kuna mtu mmoja nikawa na chat naye, kuna vitu akawa ananiuliza, nikamwambia nimekuja kugundua kadiri ninavyoenda kwenye kina cha Mungu ndio kadiri Mungu anakuwa rahisi. Naeleweka ninachosema jamani? Yaani kadiri unaenda ndani katika Mungu ndio kadiri unaongea vitu rahisi, na ndio kadiri watu wanakwazika. Kama huwa anafanya mchezo na Mungu, hawezi akaongea vitu rahisi namna hiyo. Mungu sio rahisi rahisi hivyo. Yaani hiyo ni depth ya Mungu. Ukiona mtu anakwazika na furaha hivyo, ujue uko kwenye kina ambacho jamaa hajawahi kusogea huko. Sababu mambo unayofanya yanakuwa rahisi, lakini ndio depth ya Mungu aliko. Yaani kadiri unavyoingia ndani huko ndio Mungu anakuwa simple. Yaani unavyomwongea mpaka unasema no no no, haiwezekani. Hii Freemason. Unakaa tu dakika ngapi afu unasema Bwana alikuwa anasema na mimi, amesema hivi na hivi na hivi. Yaani imekuwa rahisi hivyo. Ya.
Kuna revelation ambazo zikija kwangu zinanipeleka Mungu alipo. Na Mungu anakuwa rahisi sana. Kwani hamjasikia yule nabii anasema yeye ni Mungu aliye karibu, yeye sio Mungu aliye mbali? Asema Bwana. Naeleweka anachosema jamani? Mindset ya Mungu anataka iwe mindset yetu. Anavyoongea maneno yake, vile anavyotutazama ndivyo anataka na sisi tujione hivyo. Mwili haufai kitu. Usikusumbue. Naeleweka anachosema eh? Mwili usifanye nini? Usikusumbue. Usicount mambo ya Mungu na mwili wako. Unajua utagundua mambo mengi yanayokusumbua na kukuzungusha yote yako connected na mwili wako. Ila once umeunyamazisha mwili, utashangaa kitu ambacho kinaanza kufanya kazi. Ni mwili tu unapiga kelele. Kwani si Abrahamu alitegwa hapo? Na Abrahamu ni baba wa imani. Kwamba Abrahamu unaenda hivi, unazeeka. Hata mke wake anasema kwa kweli hata mimi naona hii ngoma kwangu imegoma. Empiga kwa ajili. Ahadi za Mungu lazima itimie. Lazima tupambane kuhakikisha ahadi ya Mungu imefanya nini? Imetimia. Si unajua kuna njia tano za kuandaa Mungu atende muujiza. Hujaisikia? Njia tano za kuandaa Mungu atende muujiza. Abraham naye kwa sababu alikuwa anataka force Mungu atende, akapita hiyo kona. Mungu akanyamaza kimya. Akaingia kwa Ajili. Ajili akapata mtoto. Ajili ghafla akainuka kiburi kwa Sara. Sara akaanza kung'aka. Oh, ananidharau kwa sababu amepata mtoto. Abrahamu anaona imemzidi huku kelele, anawahi kwa Mungu. Mungu anamwambia arudi kwa Sara. Si ndio mnaenda kufanya kikao? Kaongee naye. Yeye atakwambia unayotakiwa kuyafanya. Sara anamwambia mfukuze huyo Ajili, sitaki kumuona. Ananidharau sana. Kwa nini naongea hivi? Nataka urest. Nataka upumzike. Nataka uamini kilichofanyika kwako. Naeleweka ninachosema? Ninaeleweka vizuri ninachosema? Ngoja nikwambie. Mungu alichosema kwa Abraham na alichomwapia kwa watoto wake Abraham. Anasema wote walio wa imani hao ndio wana wa Abraham. Na anasema wote walio wa Kristo hao ni wana wa nani? Wa Abraham. Ukisoma kwenye Wagalatia sura ya 3:29. Anasema wote walio wa Kristo hao ni nani? Ni wana wa Abraham. Sikiza, Mungu akishasema hivyo ni yeye anatazama maneno yake kuyatimiza kwako. Wewe unachobaki nacho ni yale maneno yake. Nilipenda hata wakati kuna wakati anaongoza maombi hapa, anasema mahali hapa ni pazuri, mahali hapa ni pa amani, mahali hapa napata furaha, napata majibu. Sasa wewe unaweza kufikiri ni hapa, sio hapa. Anaposema mahali hapa ni pazuri, napata amani, napata, ni hapo mahali pa hayo maneno anayoyasema. Sababu hayo maneno anayosema ni mahali mtu anakaa, mtu anaishi, mtu anachukua vitu vyake, mtu anashinda. Hapo mahali pa nini? Pa hayo maneno. Sio hapa, ili ni jengo tu. Ni Mwalimu House hapa. Ila vile anavyosema ni kwamba hii realm ya haya maneno huwaga inavuka vitu vyote, inanifanya nikae juu ya hali zote. Kwa hiyo hapo huwa nakaa na amani, na kuwa na furaha, naona ushindi, naona mafanikio, naona kuendelea mbele. Wapi? Mahali pa haya maneno ninayoyasema, mahali pa haya maneno niliyoyaamini. Unajua, ukianza kuelewa hii grace inafanya kazi na vile Mungu alivyomwapia Abraham na kwa uzao wake, una rest. Alafu nimekuja kugundua kadiri moyo wako unavyo rest ndio kadiri unayafanya matokeo yawe rahisi. Sijui ningezungumza kitu gani? Yeah, nizungumze kama nini? Kama si kompyuta, siseme kama simu, labda kama simu umebonyeza hizi touch, unataka ikuletee taarifa fulani.
Afu wakati iko kwenye process ya kuleta ile taarifa, unabonyeza bonyeza tena kutaka ifanye nini? Unajua unaidisturb eh? Alafu ile process yake inakuwa inapata ugumu, inapata uzito wa kukuletea nini? Taarifa, kwa sababu hauna subira ya kuruhusu hii process ikuletee taarifa. Vile unavyoona nini, unaweza ukashangaa mpaka inazima au inaleta ule weupe. Kwa nini? Inakupa taarifa kwamba kuna disturbance naipokea kutoka kwako, ni msumbufu wewe. Sasa hata kwenye ahadi za Mungu kuna wakati tunakaa mikao ambayo tunasumbua mpaka tuna disturb system. Ila Mungu ndani ya mioyo yetu tukipokea na tukajua sisi ni wana wa Abraham katika Kristo. Kwa nini Mungu ametuunganisha na Abraham katika Kristo? Kwa sababu kuna baraka alizomwapia Abraham ambazo anataka mataifa yote ya dunia wabarikiwe katika hizo baraka. Ila hizo baraka hazitegemei kitu chochote tunachofanya sisi, ila zinategemea tulivyoamini. Unajua aliyefanya ni Abraham, ila sisi tumeamini. Mungu alimwambia hivi, ukisoma ile Mwanzo 22, akasema kwa sababu umeitii sauti yangu. Akatoa uwapo, afu anasema kwa sababu umeitii sauti yangu. Ukitaka uone Mungu alivyo mwaminifu kwenye anachosema, Yakobo kafanya ya kufanya kwa ndugu yake Esau. Mama yake akamwonyesha kwamba Esau anatafuta kukuua. Yakobo akaona yes, hapa moto umewaka. Cha kufanya hapa ni kukimbia. Kwa nani? Kwa uncle Laban. Maana Laban alikuwa ni kaka wa mama yake. Akatoroka. Alipotoroka, kumbuka kwamba huku kaacha kisanga, amefumua jambo, anatoroka. Njiani akafika katika ule mwendo, akalala njiani. Akiwa amelala anaanza kuota ndoto. Afu katika ile ndoto sauti inamtokea, anasema mimi ni Mungu wa Abraham na Mungu wa Isaka baba yako. Afu anaanza kuongea na yeye. Sasa mimi swali linalokuja nasema, Mungu, ina maana hujui situation ya Yakobo? Mkorofi huyu, mwizi, kaiba huko, ndio maana anakimbia. Unakujaje kwake na kuanza kuongea naye? Ukitaka uone sheria ilivyoathiri, unaona namna inavyokuwa kazi. Unakuta mazingira kama hayo, unaona ngoja kwanza nijitengeneze, afu Mungu ndio atakao anaongea na mimi. Mungu atakusubiri sana ujitengeneze. Mungu anaongea na Abraham na Yakobo. Kaongea naye, kaongea naye, kaongea naye, kamaliza. Yakobo naye kaanza kutia vitimbwi vyake. Ni Mungu kamfuata Yakobo kuongea naye na kumwambia yote anayotaka kuyafanya. Fungua 38 pale. Tutarudi tena hapa. Kuna kitu naenda, kuna kitu naenda, tunaenda mahali fulani. Fungua Mwanzo pale. Mwanzo nafikiri 28 kama sikosei. Kuna kitu nitakuonyesha ambacho wahubiri leo wanakihubiri ila hawakioni. Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mungu anaongea na Yakobo hapo. Anasema na uzao wako. Unasikia hayo maneno Mungu? Hem, nisikize vizuri Mungu anavyoongea hayo maneno eh? Yasikilize. Mbele huko utanielewa ninachotaka kusema. Anasema nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Anaendelea anasema, na tazama mimi niko pamoja na nani? Na wewe. Nitakulinda kila ufanye nini? Uendako. Nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Nasikia Mungu anavyosema, anavyojicommit. Afu ni Mungu amekuja kwa Yakobo. Yakobo hakuwa na wazo na Mungu sababu anajua kisanga alichofanya.
Kona kama hiyo kwanza, Mungu akitokea cha kwanza anaanza kusema Mungu ni rehemu, naomba nisamee. Mungu akamtokea afu amuulizi umefanya nini? Unakimbia wapi? Ila Mungu anaanza kusema alichosema kwa baba yake. Kwa nini? Kuna kitu Mungu amesema kuhusu uzao wa huyo mzee huko nyuma. Sikia na Yakobo sasa, zamu ya Yakobo. Yakobo akaamka usingizini, katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza liliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, sikia maneno anayoongea Yakobo, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo. Ndarudi kusoma hapa, narudi juu pale kidogo kusoma mstari wa 15. Natazama mimi nipo pamoja na wewe. Yakobo anasema Mungu akiwa pamoja nami. Huku juu anasema nitakulinda kila uendako. Huku chini Yakobo anasema akinilinda katika njia niendeayo. Hivi mnaelewa hiyo kitu eh? Yaani sikia, huyo Yakobo unaweza ukacheka, lakini ndivyo tunavyofanya. Hatuko tayari kukubali Mungu anachosema na alichoahidi na hatuko tayari. Anasema Mungu akini hapa akini nani? Mbona nilishafanya? Sikiliza, sikiliza anavyoendelea. Anaendelea anasema na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu. Huku Mungu anasemaje? Anasema nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mungu kajicommit kwamba sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo anaendelea anasema, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya baba yangu, na kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini Yakobo alifanya hivi? Kama kuna eneo ambalo linatusumbua tusifikie ahadi za Mungu na kuona uhalisi wake, ni nguvu zetu. Narudia tena, ni nguvu zetu. Hiki unachokisikia Yakobo, Mungu alikuwa hajaongea na Yakobo kwamba unipe na uweke nadhiri, alikuwa hajaongea na Yakobo unipe fungu la 10, alikuwa hajamwambia. Mungu amekuja straight anasema, nitakubariki, niko pamoja na wewe, nitahakikisha huko unakokwenda unarudi salama, na nitahakikisha ninatimiza yote niliyofanya nini, niliyokuambia. Afu Yakobo anaingiza nguvu zake, anatia rushwa. Yaani kwamba unajua Mungu, ni kweli hicho unachotaka kufanya, lakini sasa Mungu, yaani ukinipa afu mimi nitakupa sehemu ya 10. Hivi unanielewa hiyo akili ilivyokaa? Yaani kwamba wewe ukinipa milioni 10, mimi nitakupa milioni 1. Afu huyo anayekupa sio kwamba kuna mahali wewe umemwelekeza ili akuchukulie. Wewe kuna unajua kuna ile namwambia Pastor Anderson utapita pale mjini utanichukulia kwa mtu hela fulani, afu katika hiyo hela utachukua kiasi fulani. No. Yaani yeye ndio source ya hicho anachokupa. Afu hiyo source tena wewe unamwambia kwamba ukinipa hizo afu mimi nitakupa. Hii niliyokupa yote ni yangu, afu mimi ndio nimeamua kufanya nini? Kukupa. Nachotaka kukuonyesha ni nini? Ukisikia unasema ujuzi wa mema na mabaya ndio huo. Ukisikia anasema Adam na Eva walikula tunda, sio walikula embe au epo. Nafsi zao zilitaka kuonyesha nguvu zao katika kutimiza yale ambayo Mungu anataka atimie kwao. Kivipi? Mkila mtakuwa kama Mungu.
Nafsi zao zikapokea ile taarifa kwamba tuwe kama nani? Kama Mungu. Lakini Mungu wakati anaomba alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na akawafanya. Maana tayari walikuwa kama nani? Kama Mungu, ila hawako tayari kukubali Mungu alivyofanya kama wao bila wao kuchangia. Na ndicho tunachohangaika nacho wengi. Unataka uchangie kila sehemu, uchangie hapa, nataka nifunge hapa, nataka ni nani hapa, nataka yani, hapa inabidi maombi, maombi mazito, yani michango, acha michango. Ndio maana nakwambia kadiri unavyoenda kwenye depth ya Mungu ndio kadiri vitu vinakuwa rahisi, na vinavyokuwa rahisi ukiongea vina challenge akili za watu kwamba inawezekanaje ufanye bila kuchangia. Tumezoea ukitaka vitu vifanyike changia. Sasa ona kona Mungu anazotokea. Kwanza umefanya kisanga, haufai hata kusimama mbele zangu. Afu nakwambia sasa huko unakokwenda nitakuwa pamoja na wewe. As if ajui ulichofanya huko nyumbani. Kwa nini ajui? Hey! Unajua kwa nini alikuwa ajui? Sheria ilikuwa haijaja kwake. Haikuwa haja introduce law. Kwa hiyo kila kimwangalia Yakobo, ameona huyu nimeweka promise na yeye. Wengine wanasema mwizi, anasema no, sio mwizi. Hakuna sheria inayosema ni mwizi. Unajua katika hiyo hata watu wanajaribu kumshika hata Abrahamu uongo kwamba alidanganya kwamba mke wake ni nani? Ni dada yake. Hakudanganya Abrahamu. Hakudanganya. Alisema tu ni dada yake. Yeah. Kama hautaelewa sasa utaelewa siku zinazokuja huko mbele. Mimi sina shida, ninaongea tu. Hallelujah. Ngoja nikwambie, ukitaka uone freedom ni pale unapopoteza michango. Hizi zote, ashukuriwe Mungu siku hizi ametupasua pasua sana kwenye neema. Hizi zote ni michango tu. Yaani kwamba ukikaa mahali fulani watu wakuone mtumishi, yani mtumishi, michango ya kujaribu kuchangia. Yaani upako wa Mungu, nguvu za Mungu, si nini. Yaani kuna mikao mingi tunachangia. Mungu anajitegemea. Mungu hachangiwi na chochote. Tumpokee Mungu bila kutia mchango wowote katika anachofanya kwetu. Naeleweka jamani? Kuna mwana wa Abrahamu ananielewa ninachosema? Nasema kuna mwana wa Abrahamu ananielewa ninachosema? Wewe kama mwana wa Abrahamu, Mungu anajua na Mungu anakufuatilia na Mungu atatimiza yote aliyosema na kumwapia Abrahamu kwa ajili yako. Naeleweka ninachosema? Sikia, wewe kama mwana wa Abrahamu, kuolewa ni haki yako, na wako malaika wanaoshughulika na wewe uolewe, na unaolewa na uzao wa Abrahamu. Wako uzao wa Abrahamu China, wako uzao wa Abrahamu Marekani, wako uzao wa Abrahamu Kenya. Sio spirit word tu. Sio na macho kama ya kuku. Ni pale pale tu unapodonoa ndio unaangalia hapo hapo. Ndio maana unajikuta unajitupa tupa ovyo. Kwa sababu macho yako yamekaa mahali pamoja. Ila ukiwa huge kama Abrahamu anaambia inua macho yako utazame. Na wewe inua macho yako utazame. Kwa nini? Ni mwana wa Abrahamu. Na uzao wa Abrahamu amesema uko kama mchanga wa nini? Mchanga wa bahari. Kwa hiyo ina maana yuko somewhere. I know yuko somewhere. Malaika atanikutanisha naye. Sijui atanikutanisha vipi, lakini kama ambavyo yule aliyekuwa anaenda kuchota maji akakutanishwa na mume wake anaitwa Isaka, na mimi nitakutanishwa na mume wangu mahali fulani, somewhere nitakutanishwa naye. Kwa nini? Mimi ni mwana wa Abrahamu najua. Akaja mama mmoja ananiambia, Pastor, yani sielewi nifanyeje. Binti yangu nataka aende Ujerumani. Nimejaribu kufuatilia visa na nini, haiwezekani. Na shida si nifanyeje? Nikamwambia no. Hayo mambo haiwezekani, ishia hapo hapo. Wewe ni mwana wa Abraham. Na kama ni mwana wa Abraham, kwa nini nazungumza wana wa Abraham? Mwana wa Abraham ndio yuko connected na huu ulimwengu na kila kitu kinachoendelea katika ulimwengu.
Yani yuko kwenye hivi, yani anakuwa na connection na hivi vitu vinavyoshikika kama mwana wa Abraham. Sasa anasema ulimwengu nimekupa Abraham na nani? Na watoto wako. Kuna mtu ananisikia anachosema jamani? Unakumbuka kuna mama mmoja alikuwa anaumwa. Yesu akasema huyu naye ni mwana wa Abraham, haipaswi akae kwenye vifungo vya namna hii. Akamfuata akamwambia, mwanamke, umefunguliwa kutoka kwenye vifungo vyako. Watu wakakwazika. Kwa nini anamfungua siku ya Sabato? Ni kweli ni mwana wa Abraham. Ya, wana wa Abraham wote wanatakiwa wawe free. Haitakiwi ukae kwenye kifungo chochote. Naeleweka anachosema? Kwa nini? Wewe ni mwana wa Abraham. Yesu anasema huyu naye ni mwana wa Abraham, hatakiwi kukaa kwenye kifungo. Maanake Mungu sio kwamba anafurahia unavokaa kwenye umaskini, sio kwamba anafurahia unavolialia, afurahii. Ila moyo wako ukae kwenye rest, acha mchango. Ukiingia kuchangia, Mungu anatulia. Moyo wako ukirest, Mungu anafanya kazi. Msijisumbue kwa neno lolote. Naeleweka nachosema? Naeleweka nachosema jamani? Yule mama tukaongea vitu, nikaongea, nikamwambia sasa huyu kwa sababu ni mwana wa Abraham atapata visa. Watampa hiyo visa. Ajiandae kwa ajili ya safari. Anapewa nini? Visa. Ajiandae kwa ajili ya safari. Alipata visa na akaenda Ujerumani. Baada kama wiki tatu ananipigia ananiambia, Pastor, nashukuru sana. Kuna siku itabidi kutafuta uniambie hiyo habari ya wana wa Abraham. Hujui nilivyoteseka kwa kutafuta hii visa. Ila tangu siku hiyo umeongea kuna vitu vikatokea. Wewe ni mwana wa Abraham. Naeleweka nasema? Kwa nini? Wewe ni mtu wa imani. Abraham ni baba yako katika imani. Na alihesabiwa haki kwa hiyo imani ambayo imo ndani yako. Na wewe ni mrithi pamoja naye. Kuna mambo ambayo Mungu alimwahidi Abraham. Moja ya mambo ambayo Mungu alimwahidi Abraham, alimwambia nitakuwa Mungu wako na Mungu wa uzao wako na Mungu wa vizazi vyao. Hiyo ikanipa ujasiri nilipofunguliwa macho, nikasema okay, kumbe sina haja ya kuweka maombi mengi ili Mungu amwepushe mwanangu Abrahamu huko mbele, sijui asije akawa wa ajabu. Si unajua hizo injili tulizokuwa tunahubiriwa, waombee sana watoto wasije wakaharibika mbele. Nikasema mimi wa kwangu haharibiki. Huyu ni mwana wa nani? Wa Abraham. Nimeambiwa Mungu amesema yeye kwamba atakuwa Mungu wangu na Mungu wa uzao wangu na Mungu wa vizazi vyao. Huyu yuko salama. Kwa nini? Mungu yuko upande wake. Naeleweka anachosema? Kwa hiyo mwanangu yuko salama. Kuanzia pale mind yangu ikawa free, moyo wangu ukawa free. Baada ya kugundua kwamba kumbe hamna cha kusema, unajua atakuja kuokoka mwenyewe, atakuja kuamini mwenyewe. Kuna njia za kipepo. Wewe unatakiwa tu umwambie yeye mwenyewe atakuja amini. Vanessa, kwa sababu baba ameamini. Yaani wewe Mungu anakufuatilia wewe. Unaona? Yaani no way mwenzangu. No way. Yaani umeshakuwa Mungu. Yaani Mungu tu mwenyewe anasema huyu jamaa anakamata na kiuno chake nakamata. Yule kwisha. Yaani Mungu kwa kukuchagua wewe, uzao wako wote, tumbo lako, kila kitu Mungu kakishika. Sasa hiyo pia ina nguvu tunapoamini. Tukisikia haya maneno tunapoamini, kumbe uzao wangu Mungu amechagua kuwa Mungu wao. Maanake ahadi ambazo alimwahidi Abraham, kama vile ambavyo mimi ninarithi na kuziona, na wanangu pia wanarithi na kuziona. Ndio maana Yakobo anajaribu kukimbia, Mungu anapokuja kwake anajiintroduce, anasema mimi ni Mungu wa Abraham na Mungu wa Isaka baba yako. Nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Anaanza tena. Sina muda tu, tungepita tuone nayo maandiko. Aliongea na Abraham, akaongea na Yakobo, akaongea na Isaka. Wote alikuwa anaongea nao.
Na mambo yote aliyoongea nao aliyatimiza kwao. Kuna wakati anamwambia Abraham, uzao wako utaenda utumwani, utakaa miaka 400, afu baadaye wale watu waliowatumikisha nitawapiga, afu nitawapa kibali uzao wako, watatoka kule na mali nyingi. Naeleweka anachosema? Kama ni mwana wa Abrahamu, kuna mtu anakutesa, awe mwangalifu. Waga fimbo inageuka. Mungu anafuatilia, unajua. Sikia, hapa naongelea habari ya wana wa Abrahamu. Mtu anakufuatilia, anaingiza hila hila, anakuumiza, anafanya nini? Wewe ni mwana wa Abrahamu, Mungu atadili naye. Mfalme mmoja akajifanya anajua kuchagua wanawake wazuri, akapalamia mke wa Abrahamu. Abrahamu akasema, mimi sina nguvu, siwezi kushindana huyu mfalme bwana. Chukua bwana, chukua mheshimiwa. Hakujua mahali anapokanyaga na kuchokoza. Siku anaambia, unataka kuwa tasa wewe na nyumba yako na uzao wako wote? Anaulizwa usiku, unataka kuwa tasa? Unataka kufa? Sema kwani vipi bwana? Sema kwa nini unachukua mke wa watu? Ha, mimi sikujua wewe, rudisha. Ukujua nini? Ambia hujui wewe jamani nabii. Akuombee wewe. Ngoja niwaambie, moja ya mali nyingi ambazo Abrahamu alitoka nazo ni kwa huyo mfalme. Mungu akampambanisha. Kaleta kasura kazuri kasara. Afu alikuwa na miaka 60 sasa Sara mwenyewe. Naeleweka nasema. Alikuwa ni miaka 60 sijui 65 wakati huo mfalme anahangaika na Sara. Ila Sara alikuwa mzuri, alikuwa chuma. Miaka 65 anahangaisha wafalme, sio mchezo ujue. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Abrahamu aliitwa akiwa na miaka 75 kutoka kwenye nyumba ya baba yao. Sara alikuwa na miaka 65 maana yake. Walipishana miaka 10. Kwa nini walipishana miaka 10? Sara wakati anapata mimba alikuwa na miaka 90, Abrahamu alikuwa na miaka 100. Kwa hiyo unaweza kupata hiyo hesabu. Maandiko yanasema alipomrudisha Sara, hakumrudisha Sara peke yake. Alitoa dhahabu, akatoa fedha, akatoa na nini, yani kuomba msamaha. Na baadaye anakuambia jamani, naomba muondoke kabisa, msilete balaa. Alitoa mpaka magari. Kipindi hicho alikuwa anatumia ngamia. Kwa nini? Amemgusa Abraham. Haikuishia hapo. Ilikuja kutokea hata kwa Isaka. Mfalme akawa na winda winda mke wa Isaka. Yeye alionyewa kwa mbali tu. Siku moja anasema akachungulia dirishani akaona wanacheza. Shekhe anamwambia kwamba wewe ulisema huyu kwamba ni dada yako, mbona mlikuwa mnacheza jana? Yeah, yani nimependa tu nyinyi mlioelewa tutuvuke hivyo, au wengine tutawaacha watakuja tu wakati mwingine. Watatukuta tu tunasogea mbele kidogo. Mungu ni yeye amesema kwamba atatuongeza sisi. Sisi ni wana wa Abraham. Asema nitauzidisha uzao wako. Sikiliza, huo uzao unauona kwenye Wagalatia, anasema mzao ambaye amekuja na ahadi. Huyo mzao ambaye amekuja na ahadi ni nani? Ni Kristo. Sasa huyo mzao ambaye ni Kristo, yeye ni mbegu ya uzao mwingi kama mchanga wa nini? Wa bahari. Ngoja niwaambie, mimi bado nilikuwa napambana. Kuna wakati nilikuwa nateseka, nasema Mungu, tunahitaji tuongezeke, tunahitaji watu wawe wengi, watu wa kuabudu, wajue kweli ambazo zinaongewa. Tunafanyeje? Ukisikiliza wale ambao wamejaza watu, namna wanachofundisha, unaona mbona hii kama natia nguvu zangu nyingi sana. Wanakuambia uombe sana, uombe sana mpaka utasikia, yani kama yani uombe. Nikasema Mungu, nikiomba sana nitakuwa na sababu kwamba niliomba sana, ndio maana watu wamekuja. Utakwepaje matendo yangu kuchangia watu kuja?
Nikifunga sana nitakuwa na mchango kwamba nilifunga sana ndio maana watu wamefanya nini? Wamekuja. Wakati we promise yako umesema nitawafanya wazao wako kuwa wengi. Wewe ndio unayetufanya sisi kuwa wengi. Au kuna mtu waga anajiseti siku kwamba sasa leo mama nataka upate mimba ili upate mtoto? Niulize maswali magumu magumu kidogo ili msisahau. Hakuna mtu anayejiseti hivyo. Ile huwa anashtukia tu anakuambia bwana mimi ni mjamzito. Kwa nini? Iko natural. Hata Mungu anavyosema vitu vyake viko natural. Akisema ni yeye anajua vinavyofanya kazi. Ila yeye anasema tu nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa nini? Yeye atafanya kwa wakati wake. Uko wakati wake. Sisi tunanyenyekea chini ya utendaji wake. Mkono wake ni utendaji wake. Utendaji wake ni neno lake. Tukikaa chini ya neno lake, ule utendaji wa neno lake huwa kuna wakati lazima yatokee. Ya, ninaona Wachina kule, ninaona Waarabu wamekaa hapa, ninaona wazungu wako hapa, na wanafurahia Injili. Ninaona makundi makubwa ya watu, maelfu ya watu. Ninaona maelfu ya watu, maelfu ya watu. Ninaona maelfu ya watu kwa sababu ya uwapo wa Mungu kwa Abraham, kwamba atazidisha uzao wetu. Naeleweka anachosema. Ndio maana kuna nyakati wanawaambia kanisa, yani kama kuna kitu tungekuwa tunafanya ni celebration. Yani ikifika wakati kama kuna mahali ambapo itakiwa watu waone kama sisi ni vichaa, ikifika sifa. Yani kuna wakati nimekaa pale, yani nikawa nawaangalia watu wanapozi, utafikiri kweli. Yani anaimba, yani kidogo, afu kama anashtuka hivi mwenzake atamuona na nani, afu hivi unafikiri Mungu afurahi ukicheza vizuri? Mbona kwenye dance kule tunacheza mpaka watu wanaenjoy? Si zaidi sana Mungu. Naeleweka anachosema nikisema hivyo. Maana yangu nini? Ikifika kwenye sifa una basti na sifa. Una basti. Kama unajua kudensi, densi vizuri kabisa. Yaani una dance na wewe mwenyewe una feel kabisa kwamba hii, yani nayocheza hii nzuri. Yaani hata mimi mwenyewe najisikia vizuri. Si unaeleweka anachosema? Kwa nini? Kwa sababu mambo ya utukufu ambayo ameyafanya kwako hayatoshi. Sikia, nabii mmoja akaona toka mbali akasema, tena kwao itasikika sauti ya shukrani na sauti zao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Hasemi kwao yatasikika maombi na kufunga, anasema kwao itasikika shukrani na sauti zao wachangamkao. Kuna mambo wameyajua kuhusu mimi nilivyosema kwao, na vile walipoyajua wanayasherehekea hayo mambo. Wanapoyasherehekea yananifungua mimi kufanya kitu kwao. Sio inaeleweka anachosema? Maanake Mungu anasubiri nini? Anasubiri sifa. Mungu anasubiri shukrani kutoka kwako. Kama umeamini utashukuru. Hivyo unajua ukiamini utagoma kwenye shukrani kwamba no, hili hatuombi, hili umesema hivi, hili naona umesema hivi, hili umesema hivi kwamba ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Sianze kuvunja ya kale asinifuatilie. Wewe umesema tazama ya kale yamepita. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamefanya nini? Yamepita. Na tazama yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Nikiamini siombi, nikiamini nashukuru. Kwa nini? Ilivyosema inanionyesha kwamba tayari kuna mambo yameshapita. Na kwa sababu yamepita, kama imani yangu imeshika hicho kitu, ninaanza shukrani. Kwa Mungu asante, mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, yale yale yamepita, yamepita. Tazama yamekuwa mapya, akili mpya, maono mapya, mwendo mpya, maisha mapya. Ninaongea na shukrani nikiwa nimepokea alichosema nani? Mungu. Nisianze mambo ya Yakobo. Mungu yakipita ya kale nitatoa nadhiri. Mwambie jirani yako acha hizo.
Mungu kinifanya mshahara wangu upande, nitakutolea nusu yake. Usilete rushwa. Naeleweka anachosema? Kuna mtu ananielewa anachosema? Nasema kuna mtu ananielewa anachosema? Nimalizie kwa kusema hivi. Anasema atahamisha. Atahamisha mali. Kusoma ile Mwanzo 22 pale. Anasema utamiliki malango ya adui zako. Uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Anasema uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Kiswahili ametuibia maana zaidi. Ukienda kwenye Hebrew anasema kwamba atahamisha mali, ndio tafsiri yake. Anasema atahamisha mali kutoka kwa adui zako kuja kwako. Sio wewe unahamisha, ila Mungu anahamisha. Kwa nini mali hazihami? Hatuamini, hatuna taarifa hizo. Na ngoja niwaambie, ninatabiri kuna mtu atapata ajali ya utajiri ambayo hajawahi kutarajia. Achana na kudunduliza 5,000 5,000. Ukidunduliza 5,000 utakopesha lini mataifa? Naeleweka nasema. Ila kuna siku utakutana na ajali ya utajiri. Sijui vipi, ila anajua yeye ambaye amesema atahamisha mali ya adui zako kuja kwako. Anajua yeye ataleta connection ya namna gani kuhamisha mali kutoka kwa adui zako kuja kwako. Naeleweka anachosema. Sasa haya maneno kama nimeamini, moja ya vitu vinavyofunua kwamba nimeamini mbele za Mungu ni shukrani na sifa kwake. Kwa nini ninasifu? Kwa nini ninacheza? Mungu uhamisha mali kutoka kwa adui zangu kuja kwangu. Umesema hivyo. Sio inaeleweka nasema? Na kwa sababu nimepokea na nimeamini, naanza kuisherekea. Ninapoanza kuisherekea, maana yake naifanya. Mungu anasema, Peter acha bwana. Nilikuwa nasubiria kidogo, ngoja ngoja ngoja. Si inaeleweka ninachosema? Kwa nini? Kwa sababu imani imeshika kile ambacho Mungu amesema kwako. Imani inavyofanya kazi kwetu na inavyofanya kazi kwa Agano la Kale ni vitu viwili tofauti. Imani kwetu sio mambo yatarajiwayo, hatuna kitu tunachotarajia. Kila kitu kimeshatendeka. Hakuna kitu tunatarajia, kila kitu kimeshatendeka. Wewe tu ndio unasubiriwa uingie kwenye sabato ya Bwana ili kuleta manifestation ya vitu vilivyotendeka. Sabato ni kuingia kwenye rest ya throne ulioketishwa. Naeleweka anachosema? Sisi tunapoongelea imani tunaangalia nyuma, hatuangalii mbele. Wakina Isaya nani manabii wale nyuma, kina Musa, wao ndio walikuwa wanaangalia mbele. Imani ilikuwa ni jambo la mbele. Sisi imani ni jambo la nyuma. Mzee fulani leo anachosema? Yeah, imani ni jambo la nyuma. Imani sio jambo la mbele. Ni jambo tunaangalia matukio ya nyuma. Ndio maana hata uponyaji leo sio jambo linalotokea sasa, ni jambo lilishatokea miaka 2000 iliyopita. Baraka sio jambo linatokea sasa, ni jambo lilishatokea miaka 2000 iliyopita. Chochote unachosema, chochote, hata kuketi mbinguni, ni mwili unakudanganya, lakini umeshaketi mbinguni. Niambie unatarajia nini? Niambie, nikwambie kwamba lishapita. Kumuona Yesu, si umeambiwa ni neno amesharudi. Unatarajia nini? Si unaeleweka anasema? Sasa ukikaa hapo, mind yako ikikaa vizuri hapo, utagundua kwamba hauna mengi ya kuomba, ila una mengi ya kushukuru na kusifu. Kwa nini? Kwa sababu mambo yamekuwa. Sifa inavyoachiliwa inafunua moyo wako ulivyoamini. Na imani ndio inayofanya hayo mambo yadhihirike kwenye mwili. Kuna mtu ananielewa anachosema? Kuna mtu ananielewa anachosema? Ilikuwa Ijumaa nafikiri. Ijumaa au Jumamosi? No. Ilikuwa Ijumaa kama sikosei. Nilikuwa mahali kulikuwa na ibada. Kuna mtu alikuwa ameniita, nikawa nimeenda. Nikakutana na binti moja.
wa Mbeya alifanyiwa operation ya moyo hapa. Ilikuwa operation ambayo ilikuwa shida kidogo, haikuwa nyepesi sana kwa maelezo yake, kwa sababu alirudia kama mara mbili au mara tatu. Kulikuwa na tundu kwenye moyo, kwa hiyo wakawa wanaziba. Baadaye ikaonekana lile tundu ambalo wameziba kuna vidude sijui wanaweka wanaziba, kumbe pale penye wanaziba pamepasuka, yani kama pamechanika. Kwa hiyo inabidi washone afu ndio wazibe. Ilikuwa ni kitu very critical, hakikuwa kitu chepesi. Akanipigia simu, nakumbuka kama sikosei, mzee Neema, tulikuwa kwenye conference ile Mbeya, ndio kipindi alichonipigia simu. Alipopiga simu akaniambia, Apostle, wewe ndio mtu wa kwanza nakwambia, naingia kwenye operation baadaye, ilikuwa baada ya saa moja au masaa mawili, naingia kwenye operation, naomba useme neno au uombe kwa ajili yangu. Ila operation ilivyokaa sio nyepesi vile. Operation wamerudia kama mara mbili au mara tatu, kwa sababu alipofanywa mara ya kwanza damu akawa anakojoa damu, kila sehemu inatoka damu. Ndio kumbe ndio kwenye lile eneo liloziba, kumbe ndio pamepasuka pembeni, kwa hiyo damu inatoka. Hata hivyo alivyoponda naye haelewi, kwa sababu madaktari wanavyoongea iliwafanya wale madaktari walikuwa waondoke kesho yake, wakaomba wapewe siku tatu nani kwenye ubalozi wao, wakaenda sijui uhamiaji na nini, mambo hayo ya permission. Sasa alivyonipigia nikamwambia hivi, nikamwambia yeye ananikumbusha juzi, sasa ndio naongea, mimi nishasahau. Ananiambia Apostle, nilivyompigia akaniambia usiombe kwa ajili ya hilo jambo. Unajua kwa nini wengi mnakimbilia kuomba? Kuomba ni sehemu inayofunua namna unavyochangia. Yaani unajaribu kulifix, yani kwamba niombe, yani moyo wako unatafuta namna ya kulifix, yani lije vile ambavyo unataka. Kwa hiyo unaona njia hapa kwa Mungu ni kuomba, kujaribu kumwelekeza Mungu likae vipi ili. Kwa sababu Mungu naona kama hayuko serious na alioni lilivyokaa. Kwa hiyo inabidi kuomba. Na kwa sababu Mungu amesema tuombe lolote atafanya, inabidi kumwelekeza Mungu. Nikamwambia usiombe. Nikamwambia kwa nini nakwambia usiombe? Amesema uhai wetu umefichwa mbali ndani ya Kristo katika Mungu. Nikamwambia kama unajua kuficha vitu vyako haumshindi Mungu. Unayo akili ya kuficha vitu, unaweza ukamshinda Mungu kuficha? Maana anasema uhai wetu umefichwa. Hivi unaelewa kuficha? Nasema hiyo operation na uhai wako ni vitu viwili tofauti kwangu mimi ninavyotazama. Kwa hiyo ninavyoongelea uhai wako, uhai wako uko kwenye mikono ya mtu mwingine kabisa. Uhai wako uko kwa Mungu na ameuficha. Hiyo moyo wacha wauchane, wacha wafanye nini, lakini haitaondoa uhai wako. Na usiombe. Nikamwambia, asema nafanya nini? Nikamwambia unashukuru. Nikamwambia unashukuru vipi? Anasema Mungu ninakushukuru kwa sababu uhai wangu umefichwa mbali ndani ya Kristo katika Mungu. Ninaingia salama na nitatoka salama. Anasema alipofika walikuwa wanamfanyia operation Waarabu. Akafika pale wale Waarabu wakamwambia, Bwana sisi tunaamini. Wakamuuliza wewe ni imani gani? Akasema mimi ni Mkristo. Wakamwambia sisi tunaamini pia kuhusu Yesu kwamba ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo kabla tujafanya operation yako kidogo iko sensitive, naomba uombe chochote kuhusu huyo Yesu na nini, tuko tayari, wewe omba afu na sisi tutaendelea. Akasema mimi sitaomba, ndashukuru. Akasema mbele yao, akasema Mungu nakushukuru kwa sababu uhai wangu umefichwa mbali ndani ya Kristo katika Mungu. Ninaingia kwenye operation salama na ninatoka salama. Sema Mungu ninakushukuru. Basi wakamchoma sindano akapoteza, wakaendelea na ratiba zao, wamemaliza. Baadaye anakuja kuzinduka, ametoka. Ila wale madaktari anasema mpaka wanaondoka walikuwa wanashangaa, anasema hatujaona operation ya hivi. Naeleweka anachosema? Mungu amefanya vitu kwetu na amesema amefanya, ila kuna mikao ya Yakobo mingi sana kwa watu wa Mungu. Ukiwa pamoja na mimi, ukifanya ili litokee, nani na mimi nita. Wewe utakiwi. Wewe unatakiwa upokee. Naeleweka anachosema? Ya, wewe unatakiwa uamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe unatakiwa ukubali kwamba amesema sitakuacha wala sitakupungukia.
Nikae hapo. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Haleluya kwa kondoo alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya, amen. Nimalizie kwa kusema hivi. Mungu aliapa kwa Abrahamu kutimiza aliyomwambia, na wewe ni uzao wake. Na sikiliza katika Waebrania hii anavyosema, nimalizie kwa kusoma vile ambavyo Mungu ameapa yale yote ambayo alisema kwa Abrahamu na kwa uzao wake. Na mimi nayeongea na wewe hapa, wewe ni uzao wake, mimi ni uzao wake. Haya ndio Mungu aliyosema. Waebrania 6, ndasoma mstari wa 13 na kuendelea. Anasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Emsema amen. Kubariki atakubariki na kuongeza atakuongeza. Maanake kutubariki atatubariki na kutuongeza atatuongeza. Ni yeye, sio sisi. Sikia anavyoendelea. Hiyo anaongea kwa Abraham, anasema akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana wairithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati kwamba Mungu alivyosema kwamba nitakuwa Mungu wako na Mungu wa uzao wako na Mungu wa vizazi vyao, nitazidisha uzao wako. Yani hayo yote aliyoyasema kwa Abraham, nitakubariki na kukufanya uwe baraka. Yani hayo yote aliyoyasema, nitahamisha mali kutoka kwa adui zako kuja kwako. Hayo yote Mungu aliyosema, anasema aliweka kiapo ili kuonyesha kwamba yeye hatafanya nini? Hatabadilika. Alitia kiapo katikati ili kwa vitu vile visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yamewekwa mbele yetu. Tulio na nanga, tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedek. Aliyoapa Mungu kwako lazima yatimie. Aliyoapa Mungu kwako lazima yatimie. Wewe umebarikiwa. Nasema wewe umebarikiwa. Sina haja ya kusisimka, sina haja ya kukusisimua, ila nataka ujue kwamba you are blessed. Nataka ujue umebarikiwa. Ninaeleweka nachosema? Situation uliyoko ndani yake haiamui chochote kuhusu haya ambayo Mungu amesema kwako. Ila kuna siku watu watamtukuza Mungu kwa ajili yako. Haleluya. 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 Nasema umebarikiwa kwa sababu ya neema yake. Nasema umebarikiwa kwa sababu ya neema yake. Nasema umebarikiwa kwa sababu ya neema yake. Nasema milango ya mafanikio yako iko wazi kwa sababu ya neema yake. Nikisema neema yake, maana yake hauna mchango unaotoa, ila wewe unaamini na kusherekea aliyofanya Mungu kwa maisha yako. Naeleweka nachosema? Ninaeleweka nachosema? Ninaeleweka nachosema? Wamebarikiwa wamtegemeao Bwana, ambao Wamefanyika kama miti iliyopandwa kando ya vijito vya maji, inayochanua hata wakati wa kiangazi, kwa sababu mizizi yake imeenda kwenye mto. Naeleweka ninachosema? Umebarikiwa. Siku yoyote, saa yoyote, wakati wote, unapotembea, ukiwa katika hali yoyote, usilisahau hilo. Mimi ni mwana wa Abrahamu, nimebarikiwa. Mungu atahamisha mali za adui zangu kuja kwangu. Mungu atafanya uzao wetu tunaokutana hapa kuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Ni kazi yake Mungu. Mungu amekuwa Mungu wangu. Kwa hiyo ina maana anajali kila kitu ninachopitia. Mimi ni mbarikiwa. Naeleweka ninachosema? Ninaeleweka ninachosema? Ukitambua hivyo na ukaongea hivyo, kuna vitu vinaanza kuchange. Kwa nini? Uko aware. Usinyamaze tu kimya ukaacha hayo mambo kimya. No. Unapoyasema na kuyasherekea na kuyafurahia, manake unaonyesha kuyatambua na kuyakubali kwamba ni sehemu ya maisha yako. Naeleweka ninachosema? Ninaeleweka ninachosema? Ninaeleweka ninachosema? Sema mimi ni mwana wa Abraham. Sema mimi ni mwana wa Abraham. Kwa imani katika Kristo. Ni mrithi wa ahadi. Kwa imani katika Kristo. Kwa imani katika Kristo. Nchi hii ni mali yangu. Nchi hii ni mali yangu. Mali zake ni zangu. Kwa neno la neema. Kwa neno la neema. Ya. Nafahamu viko vitu umevipata umetolea jasho, lakini viko vitu utavipata bila kutolea jasho. Narudia tena, viko vitu umevipata kwa kutolea jasho, lakini viko vitu utavipata bila kutoa jasho. Kuna mtu mmoja ambaye amekubali kirahisi ndani ya moyo wake hizi taarifa. Hatujawahi kusikia ushuhuda wa mtu anapewa nyumba na hati ya nyumba. Anapewa. Kuna mtu mmoja atapewa nyumba hapa. Kuna mtu mmoja atapewa gari hapa. Naeleweka ninachosema? Yeah. Afu utatafuta kwa nini nimefanyiwa hivi vitu vyote, utakosa. Ili ujue kwamba ni neema imekupa hicho kitu. Hauna mchango ambao umechangia. Ili ujue kwamba Mungu alivyoahidi, yeye huwa anafuatilia kile alichoahidi na kukitimiza kwa yule aliyeahidi. Naeleweka ninachosema? Ninaeleweka wana wa Abraham? Nasema ninaeleweka wana wa Abraham katika Kristo. Nasema ninaeleweka wana wa Abraham katika Kristo. Ninaeleweka wana wa Abraham katika Kristo. Umebarikiwa. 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 Uzao wako umebarikiwa. Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Nasema Mungu yuko upande wako. Yuko upande wa kazi yako, yuko upande wa biashara yako, yuko upande wa maono yako. Mungu yuko upande wako. Yeye ni msaidizi wako. Usiogope, yuko pamoja na wewe. Nasema usiogope, yuko pamoja na wewe. Yeye ni nuru yako. Nasema usiogope, yuko pamoja na wewe. Yeye ni nuru yako katika jina la Yesu. Umebarikiwa. Ya, umebarikiwa. Ya, umebarikiwa. Mwana wa Abrahamu umebarikiwa. Mwana wa Abrahamu umebarikiwa. Mwana wa Abrahamu umebarikiwa. Mrithi wa ulimwengu umebarikiwa. Nasema mrithi wa ulimwengu umebarikiwa. Yawezekana watu kuna vitu wanaongea kuhusu wewe, wao sio factor, ila kile anachosema Mungu ndio fact kwako. Haijalishi ni babu wa ukoo au ni bibi wa ukoo anasema nini, lakini kama hasemi anachosema Kristo kwako, yeye sio factor wa maisha yako. Ila moja ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, usinyamaze kimya. Wakisema na wewe sema. Subiri wamemaliza kusema na wewe simama sema. Unanijia mimi kama mbwa, leo nitakata kichwa chako, nyama yako atakula ndege. Akalaani kwa miungu yake. Daudi akawa anamsikiliza. Alipomaliza akamwambia, umemaliza? Unanijia mimi na fumo na mikuki, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana.
Leo watu watajua kwamba Mungu haokoi kwa upanga, kwa mikuki, wala kwa hizo mbwembwe, ila Mungu. Si unaeleweka ninachosema? Wakisema na wewe unasema. Wakisema wanavyofikiri wao, wewe unasema alivyosema Kristo kuhusu wewe. Tena unasema kwenye resti, wala sio kwa ugomvi. Namshukuru Mungu kwamba mimi ni mbarikiwa. Namshukuru Mungu kwamba mnasema ukoo huu waga waolewi. Namshukuru Mungu kwamba mimi ni uzao wa Abrahamu. Mume wangu atakuja. Mume wangu atakuja. Malaika wa Bwana watanikutanisha naye. Sio, inaeleweka ninachosema? Naeleweka ninachosema? Mtu anaelewa aseme amen. Rest hapo. Kaa hapo. Moyo wako pumzike hapo. Utashangaza. Utashangaza. Wewe hapo utashangaza. Utakumbuka kuna siku moja yalisemwa haya maneno kwako. Utashangaza. I can't imagine Daudi anachunga kondoo akijifikiri kwamba maisha yake yote yatakuwa ni kuchunga kondoo. Mtoto aliyetengwa ambaye ndugu zake hawamjali, wengine wanajeshi, wengine ni watu wenye heshima kwa Sauli. Yeye anachunga kondoo. Lakini Daudi alivyojiwaza, ajiwaza kama mchunga kondoo. Ila Mungu alivyomwaza, alimwaza kama mfalme wa Israeli. Mimi ni mjumbe, nimetumwa kwako kukwambia hizo habari. Na wewe ni kupokea, hauna haja ya kuchangia, ni kupokea na kusherekea hizo taarifa. Ukipokea na kusherekea, unashangaa zinavyoanza kuumuka kwenye maisha yako. Umebarikiwa. Amen. Thank you.
Ibu Chukwu onye na-eme mma. Dadi bụ Chukwu onye na-agwọ ọrịa. Ibu Chukwu onye meghere ụzọ. Ibu Chukwu onye na-eme mma. Hey. Chukwu Papa.